Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi naitwa Bakari Chiyumba, niko na director wangu Loni TZA pamoja na James TZA, na leo tumetembelea Kimara Mwisho, Dar es Salaam. Kikubwa zaidi ni kutaka kukuonesha kile ambacho kinaendelea wakati huu kwenye kituo cha mabasi ya mwendo kasi. Wote tunafahamu wakati huu janga la corona limezidi kushika kasi kila kunapokucha, na hii inapelekea mikusanyiko kupigwa marufuku katika maeneo yote duniani. Ziko baadhi ya nchi ambazo zimepiga kabisa marufuku watu kutembea, iwe ni usiku wala mchana, inaitwa lockdown. Nchi nyingi sana ambazo zimepiga marufuku watu kutembea kabisa mchana na hata usiku. Lakini ndugu zetu wa Kenya, Uganda wao wamezuia wananchi kutembea hasa nyakati za usiku, na kwa mchana wanaruhusiwa kutembea. Tanzania bado hatujafikia hatua hiyo, lakini ziko marufuku za hapa na pale ambazo zimepigwa ili kuhakikisha kwamba kuenea kwa virusi hivi hakui kwa kasi, ama ikiwezekana pia virusi havienei kabisa. Watu wameendelea kusisitizwa kujikinga kwa kunawa mikono na kuchukua tahadhari nyingine, lakini ikiwemo pia kutakuwa na mikusanyiko. Ndio maana hata shule zimefungwa ili wanafunzi wasiendelee kukusanyika na hii kusababisha maambukizi kuongezeka. Lakini wakati haya yote yakijiri, tumetembelea katika kituo cha mabasi ya mwendokasi na tumeona namna ambavyo watu wamezidi kuwa wengi sana maeneo kama kule feri kama unavuka kuelekea Kigamboni, lakini maeneo mengine ya stendi kama Ubungo na sehemu nyingine tofauti tofauti. Lakini unaweza kuona jinsi ambavyo spidi ilivyo hapo ya watu wamejipanga mstari kuelekea kuchukua tiketi ili kila mmoja apate nafasi ya kusafiri kuelekea kwenye shughuli zake za kila siku. Licha ya kujipanga kwenye foleni, lakini watu wamekuwa ni wengi sana, kile ambacho ya kwa namna fulani kinaweza kuwa ni hatari kwa afya na pengine hatari kwa maambukizi haya kusambaa na kuenea. Na lengo letu sisi ni kuwapitisha ili mwisho wa siku kama wakupata nafasi ya kuona waone kinachoendelea na waweze kujua namna gani ambavyo tunachukua tahadhari ili tuzidi kujiepusha na majanga zaidi. Bado tupo Kimara Mwisho kwenye stendi ya mabasi ya mwendokasi na tunaendelea kukupitisha kuona namna ambavyo hali ilivyo wakati huu ambapo watu wanapambana kupata usafiri ili waweze kuelekea kwenye shughuli zao za kila siku. Moja kati ya vitu ambavyo vimetuvutia hapa kwenye kituo hichi cha mwendokasi cha Kimara Mwisho ni kuona ambavyo kuna utaratibu maalum umewekwa wa watu ambao wanafika hapa kwa ajili ya kwenda kupata tiketi ili waendelee safari zao. Wanapewa sanitizer. Unapigwa sanitizer vizuri kabisa kwenye mikono ili kuhakikisha kwamba unapoingia ndani umekuwa uko safi, uko salama, na hii itakusaidia wewe kwa afya yako. Ni kitu kizuri sana ambacho kimefanywa hapa, kwa hakika kinastahili pongezi. Mambo unasemaje?
Salama kabisa kaka.
Unaitwa nani?
Naitwa Stefano Mlawa.
Stefan Mlawa. Umeanza lini huduma ya kutoa nini huduma ya sanitizer?
Hii huduma ya sanitizer tumeanza ni baada tu ya mgonjwa wa kwanza kugundulika Tanzania ndio tukaanza.
Baada ya mmoja wa kwanza kugundulika.
Ndio.
Na hii pengine unavyoona response yake ikoje? Bado kuna wengine wao ni watu fulani wanakuwa wabishi, inawezekana anataka kuwahi usafiri, anaona hii haina umuhimu sana.
Ni kweli, ni kweli.
Mwitikio ukoje?
Changamoto ipo, kuna wengine abiria ni waelewa, wengine wana haraka, wengine wanapuuzia. Kama unavyojua Tanzania si mindset zetu zina changamoto, lakini wengi unakuta akipita unamrudisha, unamuelimisha, ananawa, hivyo hivyo mwitikio unaendelea. Ila changamoto zipo kwa mmoja mmoja.
Hapa ni moja kati ya maeneo ambako kuna watu wengi, abiria wengi sana ambao wanachukua usafiri hapo kuelekea town. Mko wangapi nyinyi?
Tuko watu wanne, wawili hapa na wengine wako kule chini, kwa sababu hapa ni abiria wanaoingia wanaenda mjini, alafu kwa upande wa pili kule ni watu ambao wanashuka kwenye basi kwenda majumbani. Ndio.
Kwa nini
Kwa lazima unawe unapofika na unapotoka kwenye basi pia.
hizi ndoo kwa ndio kuna hiyo sanitizer?
Kuna hiyo sanitizer.
Kwa siku ngapi zinaenda?
Kwa siku maximum mpaka ndo kwa asubuhi, maana tuna shift mbili, kuna asubuhi na jioni. Kwa asubuhi zinaenda mpaka ndoo 3 zinaisha.
Ni Ayo TV na millardayo.com. Bado tupo Kimara Mwisho kwenye kituo cha mabasi ya mwendo kasi. Tunaendelea kukuonesha hali jinsi ambavyo ilivyo. Tumezungumza muda si mrefu na mmoja kati ya wahusika wa mabasi ya mwendokasi na wametuelekeza jambo ambavyo shughuli zinavyoenda hapa. Licha kwamba kuna huduma ya sanitizer, watu wanapigwa sanitizer kidogo mkononi, unanawa vizuri, alafu ili kuweza kuepuka kama umekuwa umetoka navyo virusi huko ulikotoka, basi unaviua pale ili ukija huko unakuwa uko safi huko ndani. Moja kati ya utaratibu mzuri umewekwa, lakini kingine ambacho kimewekwa hapa kwa mujibu wa mhusika hapa ametuambia kwamba watu wanapanga mstari kabla ya kuingia huko, hawaendi tu ovyo ovyo. Wanapanga mstari na ni mstari ambao hutakiwi kuzidi mita 1 kutokea kwa kati yako wewe na mtu ambaye yuko mbele yako, kwa mujibu wa mtu ambaye tumezungumza naye mhusika wa mabasi ya mwendokasi. Sasa nataka nikupeleke kidogo tuzungumze na watu ambao wapo kwenye foleni, watuambie hali ilivyo na so far jinsi ambavyo situation inaelekea, wanaizungumziaje kwa ujumla. Mzee, habari bwana?
Nzuri, habari yako?
Salamu, naitwa Mr. nani?
Mimi naitwa Papa Abasi.
Papa basi. Majina Papa wanajiitaga watu ambao wakipelekea watu wa benda nini wa mzaliwa kabisa kuitwa Papa.
Yaani hilo ndo jina langu, mimi naitwa Papa Abasi. Naitwa Papa Abasi.
Safi sana. Huko tunaendelea. Sasa pengine mzee unakaa maeneo gani hapa?
Mimi nakaa stopover.
Stop over. Foleni unaiona hii hali ilivyo wakati huu, sababu ya corona kumekuwa na tahadhari za chukuliwa na inasababisha foleni kama hii ya kwenda kuchukua tiketi. Unazungumziaje so far?
Sababu ya kusababisha foleni mimi naona ni mabasi, mabasi ni machache. Kwa hiyo wafanye mpango wa kuongeza mabasi.
Na utaratibu wao unaonekana sio mzuri.
Unamaanisha nini unaposema utaratibu sio mzuri?
Ndio, utaratibu wao sio mzuri.
Utaratibu wa namna ambao watu wanakata wanafuka kwa.
Utaratibu wao nasema sio mzuri kwa sababu mabasi yanakuja, mnaweza mkakaa hapo, likaja basi moja la gerezani, yakaja mabasi 7 ya kivukoni. Umeona? Kwa hiyo wale abiria wa kwenda gerezani wanakaa muda mrefu sana.
Oh.
Kwa hiyo wangebalance mabasi.
Ndio. Na kwa kawaida hii tangu hali imeanza inakukosi kwa kiasi gani wewe na shughuli zako?
Kwa kweli nachelewa sana kwenda kwenye shughuli zangu na napoteza muda mrefu sana hapa kituoni. Mpaka kuna wakati inabidi uchukue hatua zingine, uamue kutoka na kwenda kutafuta bodaboda.
Kwa hiyo inaweza kwa mfano unachukua muda gani tangu ukifika hapa kuanzia labda saa 1, saa 2, saa 3, saa 4 kutegemea na vile unafika
Hapa inategemeana, unaweza ukafika kama jana nimefika hapa saa 4, nimeondoka hapa saa 6:30 mchana ndo napata usafiri.
mchana. Au shughuli zako unazifanyia wapi?
Mimi shughuli zangu nafanya Kariakoo.
Kwa hiyo automatic unakuta umeshachelewa kufika.
Hapo nakuwa nishachelewa, kwa hiyo inabidi nikae tu yani. Kwa hiyo kazi inakuwa imeshadorola.
Lakini licha ya hivyo tunamuona msongamano bado upo. Unaona hata kama kuna mstari ukienda kule ndani unaona kuna kama msongamano bado kapo. Hiyo unaonaje kwa afya zetu kwa kuenea, lakini pia hata mita unasema tukae mita moja, lakini bado unaona kama watu mnasogeleana.
Kwa kweli kutokana na hili gonjwa jinsi ilivyo, kituo hiki tu jinsi kilivyo, jinsi tulivyokuwa tunabanana, bado hawajauboresha chochote yani. Pamoja kwa watu wananawa, lakini katika kuboresha bado, kwa sababu bado watu wanarundikana.
Mambo yanasemaje?
Ah, safi, mambo vipi?
Unaitwa nani?
Elibariki Daniel.
Ni mkazi wa maeneo gani?
Maeneo haya ya Kimara.
Na unafanya kazi wapi? Shughuli zako?
Mjini Kariakoo.
Niambie namna hali ilivyo wakati huu. Kumekuwa na foleni hapa ya kuelekea kukata tiketi, lakini bado kuna level city ambayo inafanya watu sasa wakati mwingine wawe wengi kwa sababu ya uchache wa mabasi, kwa mujibu wa watu nimezungumza nao hapa. Hiyo unaizungumziaje?
Bro, changamoto iko serious. As you can see, unaenda pale dirishani ukakate ticket alafu unarudi tena unaanza kwenye stairs huku moja mpaka ufike kule, na bado ndani kule kupata gari inaweza kuchukua half an hour mpaka 40 minutes ndo upate gari. Unaweza ukaimagine usumbufu tunaoupata wa kwenda kazi, kwa sababu gari zenyewe haziendani na speed ya population ambayo inakuwa inazalishwa hapa. Na ikumbuka wakazi wote wa huko Kiluvya wanatoka mbali, wengine wapi huko, wote wanakuja kupandia magari hapa. Kwa hiyo tunapata tabu sana. Yaani unaweza ukawa umewahi unataka ufike kazini kwa wakati, lakini unaweza ukapoteza masaa 2 mpaka masaa 2.5 ndo unapata gari.
Kwa hiyo utaratibu ni kwamba unaenda kukata tiketi alafu unarudi kwenye mstari.
Yeah, unashuka kama unavyoona unashuka unaenda mpaka dirishani unapata ticket, then unarudi kama unatoka tena, kumbe ndo unaenda kutafuta tena foleni ya kuingia ndani ya kituo. Kama unavyoona tuna ticket hapa, shakata pale, nimerudi huku, natakiwa niingie tena ndani ya kituo, nifuate utaratibu ndo niingie kwenye gari.
Na bado kutokana na namna ambavyo wanasema spidi ya magari sio mengi, licha kwamba watu wanakata tiketi mnakuwa pale, mnajikuta bado mkusanyiko umekuwa mwingi pale ndani. Nimeona hiyo hali.
Na
Unaizungumziaje hii pengine hasa kwa kipindi hichi ambacho bado tunasisitizwa kutokuwa na mkusanyiko?
labda kampuni ya mwendokasi au DART wangefanya namna kwa tupate magari kwa wakati, kwa sababu hata pamoja na kuwa na tiketi lakini bado speed ya magari haiko kama inavyotakiwa iendane na population. Pale tunakaa sana pale ndani, yaani tiketi ni kitu tu cha kwanza, lakini ukifika pale unakaa muda mwingine mwingi sana mpaka uje upate gari.
Na inakuwa ndio.
Na of course hii level seat inatusaidia kwa upande mwingine, lakini wenyewe sasa kama kampuni ya usafirishaji au UDA walikuwa wanatakiwa waongeze magari kwa sababu magari hayatoshi.
Hapa nikupitisha kwa chache kwenye takwimu ambazo zinaendelea mpaka sasa asubuhi kwa dunia nzima. Mpaka sasa dunia nzima vifo vimefikia zaidi ya watu 40,000, vifo vinavyotokana na ugonjwa wa corona, huku wagonjwa maambukizi yakifikia zaidi ya 900,000, huku waliopona wakifikia 100,000. Lakini nchi ambayo inaongoza kwa maambukizi mpaka sasa ni Marekani ikiwa na maambukizi ya zaidi ya watu 200,000. Na Marekani vifo vimeonekana pia kupanda kwa kasi ambapo sasa wamefikia zaidi ya vifo 5,000. Lakini kwa vifo dunia nzima Italia inaongoza Ikiwa na vifo zaidi ya 10,000. Hii ni hali ambayo inaonekana kutishia kabisa hali ya watu wa Italia na maeneo mengine. Lakini kwa Afrika Mashariki, Rwanda mpaka jana ripoti inasema vifo vilifikia. Lakini kwa Afrika Mashariki takwimu mpaka asubuhi, Rwanda walifikia maambukizi 82, lakini Kenya kulikuwa na maambukizi 81, Uganda maambukizi 44, Tanzania maambukizi 20, Burundi maambukizi mawili, pamoja na Sudani Kusini ambayo haina maambukizi kabisa. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo kasi na spidi ya maambukizi ilivyo na namna ambavyo tahadhari zinapaswa kuchukuliwa. Kwa hiyo hii ndio sababu ambayo imetufanya tupite mitaani katika mitaa mbalimbali kuzungumza na wananchi, kukuonesha pia namna ambavyo tahadhari zinavyozidi kuchukuliwa na maeneo ambapo tunaona pengine tahadhari licha kuchukuliwa kunahitaji kuwekwa nguvu zaidi, tunakupitisha ili mwisho siku uone na kwa pamoja tuchukue tahadhari ili kuendelea kujikinga na maradhi na kujikinga na ugonjwa huu wa corona ambao kwa hakika ni janga la dunia.